Topic today is the Holy Spirit in life of a believer. Holy Spirit in the life of a believer. Roho Mtakatifu ya muamini. That is our topic. Let us open our Bible in the book of John chapter 14, verse 16 and 17. John 14, 16 and 17. The Bible says, "And I will pray the Father, and he shall give you another comforter." What that in our Bible called another comforter, that he may abide in you forever, even the Spirit of the truth, whom the world cannot receive, because it sees him not, neither knows him, but you know him, for he dwells in you and shall be in you. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunaendelea na mafundisho inayohusu the Holy Spirit kuanzia Sunday. We agree with Brother Philip and Brother Ganada and others ya kwamba from now up to our summit tutaendelea with this topic of Holy Spirit. Siku ya leo nataka uone the Holy Spirit in life of a believer. Holy Spirit in the life of believer. Jesus himself introduced the Holy Spirit to his disciples. Yeye ndiye alinena habari za Roho Mtakatifu, na hii ilikuwa ni wakati ambapo anakaribia kwenda mbinguni, na anasema, "And I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever." Hivyo ndivyo Yesu anavyosema kwa wanafunzi, nitamuomba Baba. Alikaa na wao muda wa miaka 3 na nusu, na ikafika yeye ataondoka, na anasema nitamuomba Baba ili awape msaidizi mwingine, another comforter, mtu ambaye anaweza kuwa pamoja nanyi, naye ndiye Roho wa kweli ambaye dunia haiwezi kumpokea. That is one key word, whom the world cannot receive. Ni vigumu kupokea Roho kama watu wa dunia. Dunia haiwezi kumpokea, lakini akawaambia nyinyi mnaweza kumpokea kwa sababu mnamjua. As we look at the work of the Holy Spirit in the life of believers, tunapoitazama kazi ya Roho Mtakatifu, maana tunasema a believer, every believer ni vizuri awe na Roho Mtakatifu ndani yake. This is a topic ambayo kila mwamini anastahili kutambua na kufahamu. Na tunapoangalia the work of the Holy Spirit in the life of a believer, jambo la kwanza we have been talking about the baptism or the filling or whatever the title we can talk about it, lakini tunamaanisha ile kubatizwa ama kujazwa, lugha yoyote ambayo tunaweza tumia, lakini ni kwamba a believer amekwisha kupokea, whether amejazwa ama tunaweza sema amebatizwa na Roho Mtakatifu. Those are the terminology ambazo zinatumika, baptism of the Holy Spirit ama filling ya Roho Mtakatifu yote, lakini kile kinahitajika ni kuwa na that relationship. The believer and that relationship with the Holy Spirit, wameingiana na Roho Mtakatifu ama amejazwa na Roho Mtakatifu, maisha yake yako na Roho Mtakatifu. Na nilipokuwa nikiangalia It is ni vizuri sana every believer asikie ya kwamba atakuwa na kushauku habari za Roho Mtakatifu. Unasikia we mwenyewe hata ingawaje inanenwa, ninatamani ujazo huo, ninatamani ujazo wa Roho Mtakatifu. Na kunazo njia zile ambazo mtu anaweza pata Roho Mtakatifu kama mwamini, aidha umeokoka, umeokoka, kuna njia ambazo unaweza pata. Biblia inaeleza moja ni kuwa na ile shauku ya neno la Bwana na kuwa na shauku ya ujazo. Andika John chapter 7 verse 37. Biblia inasema Yesu akasema, aliye na kiu na aje majini. So when you are thirsty, unapokuwa na ile shauku, unasikia ya kwamba unaweza jazwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kuna wengi wamejazwa kwa sababu wamekuwa na shauku ya Roho Mtakatifu, wanashaukia jambo lile, wanasikia mtu ana shauku. Na wakati Yesu alikuwa akisema andiko hili, ukiangalia mstari wa 39, anasema alikuwa ananena kuhusu Roho Mtakatifu, maana alikuwa bado hajafunuliwa. Kwa hivyo ataweka neno thirst, lazima uwe na kiu, uwe na kushauku. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. A good example ya hiyo thirst, unaweza andika in the book of Psalms 42. 42 inatupatia a good example ya mtu anaye kitu tunaita ayala. Ayala anashaukia maji, na anaposhaukia maji anaweza kukuta ya kwamba ameenda mbali akitafuta yale maji. Every Christian lazima wawe na kushauku habari za Roho Mtakatifu, wasikie ya kwamba kutoka ndani wanashaukia habari za Roho Mtakatifu. Hiyo ndio tunaita baptism ama ile kujazwa na Roho Mtakatifu. Ni kitu ambacho unastahili kuwa na shauku yake, ushaukie habari za Roho Mtakatifu. Njia ya pili ambayo unaweza jazwa nayo ninapokuandaa ama unaweza pokea Roho Mtakatifu ni njia ya kuomba. Njia ya kuomba. Tusome katika Luke chapter 18. Njia ya maombi unaweza pata ujazo wa Roho Mtakatifu. Luke chapter 18. Unaweza niuliza Bishop, ninawezaje kupata Roho Mtakatifu maishani mwangu? Luke chapter 18, Yesu anafundisha na anaeleza neno hili ya kwamba unaweza pata Roho Mtakatifu. Alipokuwa akinena na alipokuwa akifundisha, akasema atawapa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni njia ya maombi, wote wanaomuomba wanaweza pata, wote wanaomuomba wanaweza pata ujazo wa Roho Mtakatifu. Aha. Luke 18. Okay, tusome pale chini, pale chini mstari wa 8. Mmoja akiangalia mstari wa 8. Okay. Sorry, not 11, Luke 11 verses. Aha. Verse, we can start verse 11 through prayer. Which of you, father, if your son asks for fish, will Will give him a snake instead? Or if he asks for the egg, will give me a scorpion? If then though you are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give the Holy Spirit to those who ask him? Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Atakosaje kuwapa Roho Mtakatifu wale ambao wanamuomba? So even if hujajazwa Roho Mtakatifu, ni kwa sababu hujaomba. Amen. Kwa sababu hujaomba. Maana Yesu anasema, if you then, though you are evil, know how to give good gifts to your children, how much more, how much more will your Father in heaven give the Holy Spirit to those who ask him? Wote wanaomuitisha. Amen. Praise the Lord. If you are a believer, unastahili kuthirst kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Uwe na that live that, unasikia una hiyo thirst ndani yako. And I have given example ya Yara ama gazelle, vile na thirst for the rivers, na unaweza fanya hivyo. The other area ni kuomba, kuuliza. Let's go. Hata ukiwa peke yako, si nigerezo tu ati uwe in the church or uwe katika mkutano fulani. No, hata ukiwa peke yako, the Bible inasema ya kwamba wale wote wanaomuuliza, those who ask him, wanaomuuliza, wanaomwambia nahitaji ujazo, nahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo yeye Baba ako tayari. Inua mkono kusema amen. Praise the Lord. And according to Acts chapter 1 verse 5, ujue it is a promise of our Father to every believer. Kwa hivyo unapomwomba Baba ni kwamba ni ahadi yake. Yesu anasema ni ahadi yake. Angalia chapter 5, chapter 1 verse 5. Chapter 1 verse 5. Do not leave Jerusalem, but wait for the gift of my Father, gift my Father promised. Quote that in your Bible. Ukifanya Bible reference, unaweza ona Yesu anatumia neno hili, my Father in heaven. Your Father in heaven give the Holy Spirit to those who ask. And in the Acts chapter 1 verse 4, the Bible says, do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised, which you have heard me speaking about. For John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit. So it is a promise. Weka right kwa hiyo neno promise. Unapoomba, unapoitisha, jua it is a promise. Ni kitu ambacho kimeahidiwa, ni ahadi ya Baba. Na kulingana na Yesu anasema, ni baba gani? You can go back to Luke chapter 11 verse 11. Anaweza ombwa na mtoto wake aombe samaki Praise God. Bwana asifiwe. And if he asks for an egg, will give him a scorpion? Scorpion? Atampatia scorpion, tunaita ni kwa Kiswahili inge. Imagine. Hii ni maneno yanastahili kutuingia ndani. So that is the second way about you can receive the Holy Spirit in your life as a believer. The third way ni kuwekelewa mikono. Kuwekelewa mikono in the book of Mark, kitabu cha Mark imetukubalia kuweka mikono. Kisoma from verse the Great Commission, kisoma from 15, Mark 16 verse 15 ukiendelea pale mwisho 18 inasema ya kwamba they will place their hand on sick and they will be get well. Kuweka mikono. Tukiingia kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 19, unaweza pata Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono. Wakaweka mikono juu yao. Kwa hivyo ni njia moja. 19 verse 6, when Paul placed his hand on them, the Holy Spirit came to on them, and they spoke in tongues and prophesied. They were about 12 men in all. Njia nyingine ni kuwekewa mikono. Praise God.
Amen.
Wakati tunahubiri uwekewe mikono, unaweza pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ni njia ambayo ziko katika Biblia, na Yesu alisema mtaweka mikono, iwe ni kwa wagonjwa ama ni wapi. Alitoa that command ya kuwekelea watu mikono, and we see a good example. Paul alipofika Ephesus, na alipofika huko akauliza watu hawa, hebu moja ukisoma from chapter 1, akawauliza, je, mlijazwa Roho Mtakatifu? Angalia 19 verse 2, and asked them, did you receive the Holy Spirit when you believe? Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Maana every believer akiamini, the second step anastahili kutafuta ni kujazwa Roho Mtakatifu. Amen. Inua mkono wako, Bwana asifiwe. Angalia Acts 19 verse 2, anawauliza swali, na ni swali unastahili kuulizwa, ni swali unastahili uulizwe. Anawauliza, je, mulipokea Roho Mtakatifu mulipoamini? When you believe? And these gentlemen wakawa wazi kwake, wakawa wazi. Ukiangalia the same verse, wakawa wazi wakasema, they answered, no, we have not even heard that there is a Holy Spirit. Yes, tumeamini ndio, lakini sisi wanaume hawa 12, sisi hatujasikia habari za Roho Mtakatifu. Amen. But I thank God, wewe unasikia leo, umesikia last year, umesikia katika mikutano, umesikia kwa TV, hawa wanasema ndio Paulo unasema vizuri, ndio unanena jambo zuri, unauliza swali zuri. Sisi Ni vyema ujiulize kana kwamba umesikia. And verse 3 anauliza the second question. So Paul asked, then what baptism did you receive? Kama mjasikia, this is a good conversation. Kama mjasikia habari za Roho Mtakatifu, ni ubatizo gani basi mliobatizwa? Halo? Inua mkono wako sema amen. Pengine hata kubatizwa hujabatizwa, akaleta habari ya ubatizo wa maji, maana kuna mambo ya maana zaidi. A believer akisha kuokoka abatizwe na maji na hata ajazwe na Roho Mtakatifu. Hizi ndizo hatua za kwa kila muamini. Ukiokoka ubatizwe na maji, ukiokoka ujazwe na Roho. Akauliza swali la pili, je, ulibatizwa kwa ubatizo gani? Praise God. Praise God. Na hao watu wakawa wangwana sana, wakamjibu ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa Yohana tulibatizwa nao. And from there kawaeleza ubatizo wa Yohana. Now after that ukiangalia verse 6, akaweka mikono juu yao, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha na wakatabiri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wakanena kwa lugha na wakatabiri, wakatabiri. So ni vizuri uone a good picture ya kwamba ninastahili kuokoka, niamini, nijazwe na Roho, ninene kwa lugha, na ikiwezekana hata kutabiri nitabiri. Haleluya, haleluya! Hata kutabiri ninaweza kutabiri. Praise the Lord. Praise the Lord. So a believer anastahili awekewe mikono, na ukiwekewa mikono, na ndio maana tunatayarisha the Holy Spirit Empowerment Summit. Empowerment Summit. Amen. Na kukaribisha kwa hiyo summit ambao ni tutawekea roho watu mikono wajazwe na Roho Mtakatifu. We call it Holy Spirit Empowerment Summit. Amen. Unakuwa empowered, ujazwe, unene kwa lugha. Praise the Lord. The other way unaweza pata Roho Mtakatifu. Nimeshorten my note kwa sababu ya muda. Ni njia ambayo ya kusikia neno. Unaposikia neno, fungua nami Acts chapter 10. Acts chapter 10. Unaposikia neno, Acts chapter 10. Unaweza pokea ujazo wa Roho. Verse 44, the Bible says, when Peter was still speaking, this word, the Holy Spirit came on all who heard the message. Waliokuwa wanasikia wote wakajazwa. Praise the Lord. Ni vema sana unaposikiza the message uwe na roho iliyo na utayari, mtu aliye na utayari wa ndani, maana unaweza pokea Roho Mtakatifu. Wakati Peter alikuwa nyumbani kwa Cornelius na akawa na hubiri pale, na message ilikuwa rahisi sana.
The Holy Spirit and power. Nao watu wakawa makini. Baadaye akasema verse 39, we are witness of everything, mpaka kufa na kufa kwake. Akafika verse 43, all the prophets testify about him that everyone who believes in him receive the forgiveness of sin through his name. Anaeleza tu mahubiri, akaeleza vile Mungu alivyo anoint Yesu, akaeleza habari ya vile Yesu alivyofufuka na sisi tu mashahidi wake. Akaeleza he commanded us to preach to the people and to testify that he is one who God appointed as a judge of the living and the dead. Wakaeleza baadaye, akawaeleza all the prophets testify about him that everyone who believes in him receives the forgiveness of sin through his name. Hawa watu waliposikia neno hili likielezwa na Peter, wakasikiza Peter akiendelea na ujumbe wao, watu wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kunena kwa lugha, wakajazwa Roho Mtakatifu. Hata saa hii unaweza jazwa Roho Mtakatifu. Kile unahitaji ni kufungua moyo wako, ni kufungua moyo wako, maana unaweza pokea Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lisifiwe. Ukiangalia verse 45, hakukawa na argument ya watu wale walikuwa wametahiri, wakaanza kufanya argument, na Peter akanotice kuna argument, maana hao ni Gentile, kuna wale watu ambao wametahiri ambao ni Jews, na wakaanza kuona kuna argument, hawa watu wanawezaje kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, watu ambao hawajatahiri, inawezekanaje? Na ndiposa Peter akawaambia, akaeleza hao ya kwamba who had come with Peter were astonished that the gift of the Holy Spirit had been poured out even to the Gentile. Walishangaa na akajua wana that argument kwa roho zao, wana mshangao hawa watu, lakini neno la Mungu, Peter alikuwa ametaja ya kwamba ukiangalia chapter 10 verse 34, angalia nyuma verse 34, Paulo alipoanza kunena, kuna neno moja alisema, then Peter began to speak, I now realize how true it is that God does not show favoritism, but expect for every nation the one who fear him and does what is right. Kwa hivyo Mungu hana upendeleo. Hiyo ndipo alianza ujumbe wake, na hawa wakashangaa kwa sababu hawa watu hawajatahiri na wamejazwa Roho Mtakatifu. Na ukisoma verse 46 anasema, ni nani anaweza zuia? For they heard them speaking in tongues and praising God. Then Peter said, surely no one can stand in the way of their being baptized in water. They have received the Holy Spirit just as we have. Hakuna mtu anaweza zuia hawa watu wabatizwe, maana wamejazwa Roho Mtakatifu kama sisi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Tuna two options here. I remember in 1984 mimi nilijazwa Roho Mtakatifu kabla sijabatizwa kwa maji mengi, because nilihubiriwa ujumbe huu na nikatamani Roho Mtakatifu. Kabla sijabatizwa nikajazwa na Roho Mtakatifu kwanza. Then after Ya kujazwa na Roho, ndipo tukaenda tukabatizwa. Kwa hivyo ninataka uone that picture. Unaweza batizwa na Roho Mtakatifu kabla hujabatizwa kwa maji mengi. Na Peter anauliza, ni nani anaweza zuia hawa watu wabatizwe, watu ambao wamejazwa na Roho kama sisi? Bwana sasa, Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kutamani na kufurahia ujazo wa Roho. Hiyo ndiyo njia ambazo mwamini anaweza pokea Roho Mtakatifu, anaweza pokea Roho Mtakatifu maishani mwake. Nataka kumention some few things. 10 mark of the Holy Spirit in life of a believer. Nitaje hizi, ukiandika ni vizuri. Tunamaanisha a believer ambaye amejazwa, a believer ambaye amejazwa, the marks ambazo tunaweza kuziona. Number one, all who have the Spirit are made spiritually alive. All who have the Spirit are made spiritually alive. Wanajisikia si kusukumwa, na ndio maana tunasema tamani kujazwa. I remember in 1984 nilipojazwa nilisikia spiritually now mimi nina uhai. Hallelujah. Praise the Lord. Even kutestify pale nje, even kutestify kwa kanisa, even kwenda kwa gospel nje, sikuwa naogopa tena. Spiritually alive. Unasikia real, si vile nilikuwa kama zamani. Amen. Amen. Bwana sifiwe. Maana kazi ya Roho analeta uzima, anaquicken maisha yako, na unasikia ya kwamba kuna ile hali ya uzima ndani yako. Andika Romans chapter 8 verse 3. Romans 8 verse 3. Roho Mtakatifu. Na ni vizuri kujua hii, na nimeona niweke those marks ili uweze kutamani. For what the law was powerless, do not because it was weakened by the flesh. God did by sending his son, his own son, in the likeness of his sinful flesh to be a sin offering. And so he can come. Oh, verse 2, sorry. Sorry, it is verse 2, not verse 3. Because through Christ Jesus, the law of the Spirit who gives life have set you free from the law of sin and death. What that? The Spirit gives life. So the law of the Spirit who gives life have set you free from the law of sin and death. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. The law of the Spirit anaachilia uzima, anamimina uzima ndani yako. Also we can read John 6:63. John 6:63. The Bible says, the Spirit gives life, the flesh counts for nothing. The one I have spoken to you, they are full of spirit and life. So, kazi ya Roho analeta, unasikia kuna uzima. Even if umeokoka, kuna watu wanakuwa wamekuwa bound na the law of sin, lakini wakati wamejazwa wanakuwa huru Kutoka kwa hiyo sheria na wanasikia ndani yao kuna uzima unafanya kazi ndani yao. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Number two, all who have spirit are taught by him. Walio na roho wanafundishwa na yeye. Even if nikihubiri hapa, wanakuwa na nafasi, wanasikia neno, Roho Mtakatifu anawafundisha. Praise the Lord. Anawaongoza. John 14:26 anasema atakapokuja huyo Roho atawafundisha kweli yote. John 14:26 atawafundisha kweli yote. He shall teach you all things. He shall teach you all things. He shall guide you in all truth. That is John 14:26 and John 16 verse 13. Kwa hivyo unaanza kujua kweli, unaanza kufahamu kweli. 3, all who have the Spirit are led to the scriptures. Wanaongozwa katika maandiko. When you read the word of God, unalielewa, unakuwa umeongozwa katika maandiko. Kuna watu wana dullness ya kuelewa maandiko. Inua mkono wako, kataa roho ya dullness ya kuto kufahamu maandiko. Even when you read the scripture, uelewi. Praise the Lord. Praise the Lord. Many Christian, hata vijana wengi wana hiyo dullness ya kuto kufahamu maandiko, kuto kuelewa na maandiko. Na si jambo gumu because hata wanafunzi wake walikuwa na hiyo. Andika in the book of Luke 24 verse 45. Kabla hawajajazwa walikuwa na hiyo dullness ya kuto kufahamu, mpaka akawauliza. Angalia mstari wa 45. But walipojazwa, they were led to the scripture. Peter akasimama with all boldness, akaeleza maandiko kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Umepata Luke 24 verse 45? Yeah?
Yes.
Inasemaje?
Then opened he their
Start verse 44. Moja some haraka.
And he said unto them, These are the ones which I spake unto you, while I was yet with you, that all things must be fulfilled, which were written in the law of Moses, and in the prophets, and in the Psalms concerning me.
Verse 45.
Then opened he their understanding, that they might understand the scriptures.
Aha. He told them, this is what's written, in Messiah will suffer and rise from the dead on the third day. So that kind of dullness ya maandiko inakuwa na watu wengi. But when umejazwa na Roho, unaanza kuwa ready to the scriptures. Unaanza kujua maandiko, unaanza kuelewa maandiko, unaanza kujua maandiko haya yanasema nini. Bwana sasa. Bwana asifiwe. Tunaelewana jamani? Yeah. Na ndio maana tunasema unahitaji Roho Mtakatifu. Because Peter alikuwa one of them ambao hakuwa na understand the scriptures. Hata hakuwa anaelewa. But ukimwangalia in the book of Acts chapter 2, baada ya ujazo akasimama akanena na watu 3,000 akiquote maandiko ya Joel. Hallelujah. Hallelujah. You know, tulipojazwa na Roho tulikuwa tumeanza kuwa read to the scripture, na tulikuwa tunasimama mpaka kwa uwanja una quote more than 30 verses. Alikushuhudia, unashuhudia.
Because umeanza kuwa na hiyo maandiko ndani yako, na hii ndio kitu tungehitaji vijana wetu waweze kuwa. Bora tuwe ready to the scriptures, maana hata kuokoka kwetu na kuzaliwa mara ya pili, tunazaliwa kwa njia ya maandiko. Kwa hivyo a Christian ambaye amejazwa Roho anastahili kuwa amejazwa na maandiko ndani yake. Amen. Amen. Andika First Peter chapter 1 verse 23 inasema mulizaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iliyoharibikao, lakini isiyoharibika, yaani neno la Mungu, neno la Bwana. So a Christian anastahili kuwa amejawa na neno la Bwana, maana ametokana na that seed ya neno la Bwana. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hizo zingine tutasoma pasade zimeisha, lakini neno ni kwamba Roho Mtakatifu wacha awe ndani yako. Tamani kujazwa, tamani kuwa naye, accompany your life, asaidie maisha yako na utapata mabadiliko. Naomba tusimame. Inua tu mkono wako, mwambie Bwana, nahitaji Roho Mtakatifu. Hata kama umejazwa, mwambie Bwana, nahitaji Roho Mtakatifu. Nahitaji. Inua mikono yako. Tumeambiwa the sign of surrender ni kuinua mikono miwili as a sign of surrender to our Lord. Mwambie Bwana, nahitaji ujazo wa Roho katika jina la Yesu Kristo. Siwezi bila Roho Mtakatifu. Mitume hawakufaulu bila Roho Mtakatifu. Hata nasi hatuwezi kufaulu bila Roho Mtakatifu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, twaja mbele zako kwa kuinua na kwa kutukuza. Tunakuhimidi maana wewe ni Mungu, twasema ni asante, maana Roho Mtakatifu ni ahadi yako ambao umeahidi kwetu Mwokozi. Tunaomba e Bwana wa milele, utujalie uwe nguvu zako zishuke juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Shukia kila mmoja wetu kama ulivyofanya siku ya Pentekosto. Roho wa Bwana alikalia kila mmoja wao na wote wakajazwa. Naomba Bwana wa milele ukashukie kila mmoja katika jina la Yesu. Bwana tusaidie kuneemeshwa na neema yako, kushukiwa na nguvu zako, kujazwa na Roho wako katika jina la Yesu, ili tunene kwa lugha, ili tuwe na nguvu hizo kadri ya neno lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Twajiachilia mikononi mwako, twajiombea rehema, twajiombea neema, twajiombea ushindi. Mimina Roho wako, mimina Roho wako, mimina Roho wako kwa watu wako Bwana. Oh, jaza vijana, jaza wamama, jaza wazee katika jina la Yesu Kristo, ili sote tukafurike na nguvu zako e Bwana. Utukuzwe na uhimidiwe Bwana, maana kunazo njia tunaweza pokea. Wengine wakiwa nyumbani wakiomba, wapokee Roho Mtakatifu hata wanapokuwa peke yao, wapokee Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wengine wapokee wanaposikia ujumbe, hata wanapokuwa katikati ya neno lako Bwana linapohubiriwa, wapokee katika jina la Yesu. Na wengine wapokee katika kuwekewa mikono na wapate ujazo katika jina la Yesu Kristo. Bariki watu wako na wainue kwa jina la Yesu twaomba na kuamini. Amen. Tunapomalizia kutangazia vijana wote Sunday ya tarehe.